Yetu Balozi Nchimbi. Tumepata habari nyingi na habari nzuri juu ya Tadei, maisha aliyoishi, maisha ya ukweli, maisha ya kutokuyumba. Lakini tunamuongea mtu mwenye umri mdogo sana, miaka 42. Miaka 42 kwa kulinganisha na idadi ya watu tunayoiona hapa, tuna mambo mengi ya kujifunza. Moja, kusimamia ukweli. Pili, kujua kwa nini unasimamia ukweli. Na tatu, usimwangushe mtu mwingine yeyote. Mheshimiwa Baba Padri, leo Tadei amekuwa mwalimu kwetu kwa kupitia mahubiri yako, kupitia salamu tulizozipata kwa watu wengi. Tadei amekuwa mwalimu kwetu. Kuna mambo ambayo tumeyajifunza na haya ndiyo tunatakiwa tutoke nayo hapa, kwamba unapopata nafasi kwa umri utakaokuwa nao kwenye kufanya jambo lolote, kwanza liamini, ujitosheleze, alafu useme huyu ndiye aliyekuwa Tadei Ole Mushi. Alikuwa asemi kabla hajafanya utafiti, alikuwa asemi kwa malengo ya kumwonea mtu, alikuwa anasema kwa sababu alikuwa anaamini anachosema na kwa maana ya kuwajenga wengine. Tunajua kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumempoteza kada mwaminifu, kada mweledi, kada mchambuzi wa mambo mengi ya kisiasa. Alisimama imara.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kilimanjaro, nikiwa mwenyekiti wa mkoa, na jina langu naitwa Michael Kilawila. Miaka ya nyuma nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi. Tumesimama kwa ajili ya Tade Ole Mushi kwa sababu Tade ni wa kwetu. Mama Ana ulizaa mtoto mziwando wako akatuunganisha wana Kilimanjaro kama sio Tanzania nzima. Tumempoteza kiungo ambaye alikuwa anatuchezesha wakati wote kwa upendo mkubwa, hata pale ambapo tulihitilafiana kwa itikadi za vyama vyetu, yeye ndiye alikuwa msuluhishi na kutujenga. Ni kijana mdogo, lakini alikuwa na karama ya kutuweka pamoja hadi siku anaingia kaburini. Kwa hiyo niwaombe tuvumilie, kwa sababu kisima kile ambacho kilikuwa kichanga, kisima ambacho tulikuwa tunachota busara, sasa kimekauka. Naamini kati yetu sisi atazaliwa Tade mwingine, Tade ambaye ataunganisha mkoa wa Kilimanjaro ili tuweze kuimba wimbo mmoja wa maendeleo ya mkoa wa Kilimanjaro, ili tuweze kuimba wimbo mmoja wa Tanzania tunayoitaka kesho.
Tadei anapendwa kwa sababu ya bidii yake katika kazi. Vijana wa Kilimanjaro, fanyeni kazi, acheni kunywa pombe. Tadei alikuwa anatimiza majibu yake kikamilifu, akitetea haki za watu wote. Muwe watu wa kutetea haki kwa wengine. Tadei alikuwa ni mwana CCM, lakini Tadei hakujionyesha kwamba yeye ni anamilikiwa na CCM peke yake. Tadei alikuwa wa vyama vyote, alikuwa anatushauri sote, lakini hakukiacha.